Na mengi yameumiza moyo wangu, nina mengi yameuzonga moyo wangu.
I'm happy
Nina furaha
to see you in the house of God again.
kukuona katika nyumba ya Mungu siku ya leo.
As you know, we are in God's house.
Kama unavyojua, tuko katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo tunapata amani, tunapata neno lake, sikia yeye.
The place we get peace, we get His word, we are hearing Him. So just know one thing: God has something to do in you.
Kwa hiyo jua jambo moja, Mungu ana kitu cha kukutendea.
Praise God, hallelujah. You are not here to receive human being knowledge.
Haupo hapa kupokea maarifa ya kibinadamu,
You're not here to receive human being message.
haupo hapa kupokea ujumbe wa kibinadamu, uko hapa kupokea ujumbe wa Mungu,
You are here to receive God's message. Because God's message is our strength.
kwa sababu ujumbe wa Mungu ndiyo nguvu zetu, ndio nguvu za ufahamu zetu,
It's the strength of our mind. It's the strength of our spirit,
ndio nguvu za roho zetu, mioyo yetu na nafsi zetu,
our heart and soul. Because out of his message,
kwa sababu nje ya ujumbe wake
there is no way we can get his knowledge.
hatuwezi kupata maarifa yake,
And there's no way you can live this world without a knowledge.
na huwezi kuishi hapa duniani bila kuwa na maarifa.
It's not a human knowledge, but God's knowledge makes us to succeed.
Sio maarifa ya kibinadamu, lakini maarifa ya kimungu ndiyo yanayotufanya tufanikiwe.
As you know, human being understanding
Kama unavyojua, uelewa wa mwanadamu
is not God understanding.
sio uelewa wa Mungu,
And God understanding is not the human understanding.
na uelewa wa Mungu si uelewa wa mwanadamu.
So you are here to receive the message that can make you to live the life of overcoming the world and winning the trial.
Kwa hiyo uko hapa kupokea ujumbe ambao utakufanya kuishi maisha ya kuushinda ulimwengu na kushinda mitego ya shetani.
There is no way we can win or we can overcome the trial of the enemy
Hakuna namna unaweza kushinda au kuishinda mitego ya adui kama huna maarifa ya Mungu.
if we don't have the knowledge of God. You can clap your hand to Jesus.
Unaweza kumpigia Yesu makofi.
Today is a beautiful Sunday.
Leo ni Jumapili ya ajabu, Jumapili ya ajabu sana.
Very beautiful Sunday. Yes.
Ndiyo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But as a human being, we have a different problems.
Lakini kama mwanadamu tuna matatizo tofauti tofauti.
There are some problems.
Kuna baadhi ya matatizo
It may not look at the demon,
yanaweza yasionekane kama ni pepo,
but it brings darkness to our life
lakini inaleta giza ndani yetu
without ourselves knowing.
bila sisi kujua.
This problem is the darkness in your life.
Ili tatizo ni giza kwenye maisha yetu.
I repeat again.
Ninarudia tena.
There is some problem we can have and we don't know that this problem is darkness in our life or is killing our spirit
Kuna baadhi ya matatizo tunaweza kuwa nayo na hatujui kwamba tatizo hili ni giza ndani yetu au inaua roho zetu,
because like the way it looked, that problem.
kwa sababu ya jinsi lile tatizo linavyoonekana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But God Almighty is able to fix us today.
Lakini Mungu mwenye uwezo anaweza kututengeneza leo.
Praise God, hallelujah. There is a different kind of deliverance.
Kuna aina mbalimbali za kufunguliwa.
There may be, you may just the deliverance of the many knowledge of God.
Inawezekana ni kufunguliwa kwa njia ya maarifa ya kimungu.
You don't know the word of God. You don't know how to pray. You don't get it.
Hujui neno la Mungu, hujui kuomba.
So when we teach you, you get knowledge and you know how to pray.
Kwa hiyo unapofundishwa unapata maarifa na utajua jinsi ya kuomba.
There is some deliverance. Maybe you may have a financial challenge.
Kuna kufunguliwa kwingine, unaweza kuwa una changamoto ya kiuchumi.
Someone can be look outside, you look good, you look beautiful.
Kwa nje mtu anaweza kukuangalia akaona unaonekana vizuri,
You wear nicely. But inside, you have financial what?
umevaa vizuri, lakini ndani
Challenge.
una changamoto ya kiuchumi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Some of you, you are good, you are God, you are a prayer warrior,
Baadhi yenu ni mashujaa wazuri wa maombi,
but there is some battle that you are facing is above your prayer.
lakini kuna vita unaweza kuwa unakabiliana nayo, lakini iko juu ya uwezo wako wa kuomba.
That's why God is giving us a leader
Ndio maana Mungu anatupa kiongozi
so that we can fight together in what you are going through.
ili kwamba tuweze kupigana pamoja katika kile unachokipitia.
There is some problem.
Kuna baadhi ya matatizo
It's just someone is attacked with a demon.
ni mtu tu labda ameshambuliwa na mapepo, labda kwenye ndoto, kupitia chakula au kupitia kitu chochote.
Maybe the dream, through food, or through anything. Maybe family curses.
Inaweza kuwa ni laana za kifamilia.
Still, there's the power in the house of God
Bado kuna nguvu kwenye nyumba ya Mungu ya kutoa yote hayo.
to cast all those things out.
But some of them, they may have a different disease,
Lakini baadhi yao wanaweza kuwa na magonjwa tofauti tofauti,
diabetic, other pain, a lot of things, headache pain, a lot of things.
wengine maumivu, vitu vingi mno, maumivu ya kichwa, vitu vingi.
You know, devil can cause a lot of things.
Unajua shetani anaweza kusababisha vitu vingi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But when we are in the house of God,
Lakini tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu
there is the word of healing.
kuna neno la uponyaji.
When we say be healed,
Tunaposema uwe mzima, uponywe,
that word to come to pass.
hilo neno linatimia.
But today, we are fixing another problem.
Lakini leo tunashughulikia tatizo lingine.
This is very secret, dark in our spiritual life.
Hili ni giza la siri sana katika maisha yetu ya kiroho.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
In nowadays, people, they are going in the church.
Siku hizi watu wanaenda kanisani,
Or you may coming in the church,
au unaweza kwenda kanisani
still there are some things you don't understand.
na bado kuna vitu huvielewi,
Or you may have a different question
au unaweza kuwa na maswali tofauti tofauti ambayo hujapata majibu.
and you don't get answer. So any question that do not get answer, it is a hindrance to your spirit.
Kwa hiyo swali lolote ambalo halijapata majibu ni kizuizi kwa roho yako.
So you'll be living struggling.
Kwa hiyo utakuwa unaishi kwa kupata shida.
What is the answer of this thing?
Jibu la jambo hili ni nini?
What the answer of this thing?
Jibu ni nini?
It's still inside of you.
Bado liko ndani yako.
You are trying, trying, trying to ask others,
Unajaribu, unajaribu kuwauliza wengine, lakini haupati jibu sahihi.
but don't get a right answer. So this thing becomes the hindrance in your spirit.
Kwa hiyo hili jambo linakuwa ni kizuizi kwenye roho yako.
So anything that is a hindrance, it brings dark to your life.
Na chochote ambacho ni kizuizi kinaleta giza kwenye roho yako.
But the answer brings solution or deliverance in your life.
Lakini jibu linaleta suluhisho na kufunguliwa katika maisha yako.
There is no way you can reach another steps
Hauwezi kufika hatua nyingine
if you have some question that you don't understand.
kama una baadhi ya maswali ambayo huyaelewi.
I don't get what I'm saying.
Unaelewa ninachokisema?
You may have some question that you don't understand.
Unaweza kuwa na baadhi ya maswali ambayo unakuja kanisani kila ibada ya Jumapili,
You are coming in the church every Sunday service. You need to meet man of God.
unahitaji kukutana na mtumishi wa Mungu, na hata ukikutana naye
But even if you meet with him, all the questions disappear.
maswali yote yanatoweka.
You start laughing, laughing.
Unaanza kucheka cheka.
Hey, man of God, what God is saying about me.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu anasema nini kuhusu wewe na mimi?
All the questions. So after being separated with a man of God,
Baada tu kuachana na mtumishi wa Mungu,
you say, I don't know if I get another chance.
sijui kama nitapata nafasi nyingine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This is a demon that is killing many people in the church.
Hili ni pepo linalowaua watu wengi sana kanisani.
This is a darkness that is killing many people in the church.
Hili ni giza linaloua watu wengi sana kanisani.
Because there in the church, they have some questions
Huko kanisani kuna baadhi ya maswali
they have in their heart.
wanayo mioyoni mwao, lakini hawapati majibu.
But they don't get the answer. So the day after day, they will conclude, let me go another church.
Kwa hiyo siku baada ya siku wanafanya hitimisho, acha niende kanisa lingine.
So why? He wants to get a solution.
Kwa nini? Kwa sababu wanataka kupata suluhisho.
So they find that one day, another time, they are going, or another day, they are going to the wrong church.
Kwa hiyo baada ya siku watajikuta wanaenda kwenye makanisa yasiyo sahihi.
Why?
Kwa nini?
It's because they have the questions, but do not get the answer.
Ni kwa sababu wana maswali lakini hawajapata majibu.
So any question they do not get answer,
Kwa hiyo swali lolote ambalo haujapata jibu ni giza,
it's the darkness. It is something that is disturbing your spirit,
ni kitu ambacho kinasumbua roho yako, nasumbua nafsi yako.
disturbing your soul. So you are living with something that is hindrance,
Kwa hiyo unaishi na kitu ambacho ni kizuizi na kipo ndani yako,
and it's inside of you. And there's no way you can come out from it.
na huwezi kutoka kwenye jambo hilo.
The only way that to come out from it is to get the answer.
Njia pekee ya kutoka kwenye jambo hilo ni kupata jawabu, ni kupata jibu la swali lako.
Is to get the answer of your question. If you not get the answer,
Kama hujapata jibu,
don't expect to close the border.
usitarajie kabisa kwamba utavuka mpaka.
Never. You be there.
Kamwe utabaki hapo hapo, kiroho na kimwili.
Spiritual and physical. You'll be just walking there, going this place.
Utakuwa unatembea,
But in the realm of the spirit, you are blocked somewhere.
lakini katika ulimwengu wa roho umezuiwa mahali fulani.
I mean, the right answer in our question
Namaanisha jibu sahihi kwenye maswali yetu
is bring the light in our spirit.
Linaleta nuru kwenye roho zetu.
I think some of you, you know what I'm saying. Now we are here worshiping.
Nafikiri baadhi yenu mnajua ninachokisema.
Some of you, you don't understand. You have a lot of questions, but you are coming to the church.
Baadhi yenu mnaabudu hapa, kuna mambo mengi hamuelewi, lakini mnakuja kanisani.
But I don't know. Maybe if, why this?
Kwa nini hili?
Why this?
Kwa nini hili?
Why this?
Kwa nini hili?
Why this? I want to know this.
Kwa nini hili? Nataka kujua jambo hili.
There was one of my daughters said,
Kuna binti yangu mmoja alisema,
always I'm seeing the seat there.
wakati wote nakiona kile kiti pale, naliona lile sofa pale,
I'm seeing the sofa there. But I have never seen prophet sitting there.
lakini sijawahi kumuona nabii ameketi pale.
Look at it.
Unaona hiyo?
He's coming to worship God here.
Anakuja kumwabudu Mungu hapa, lakini
But his question is, always I'm seeing there the sofa.
swali lake ni kwamba wakati wote naliona sofa pale lizuri sana, lakini nani huwa anakaa pale?
Very nice. But who is sitting there? But always when the prophet is coming in the church, I'm not seeing him sitting there.
Na wakati wote nabii anapokuja kanisani simuoni
Praise God, hallelujah.
akikaa pale.
Some of you remember the question.
Baadhi yenu mnakumbuka.
Look at it. So this person is coming to worship God here.
Kwa hiyo huyu mtu anakuja kumwabudu Mungu, lakini bado ana maswali.
But still he has a question. Who is sitting there?
Nani huwa anaketi pale?
Who is staying there?
Nani anakaa pale?
There. Who is sitting there?
Nani huwa anakaa pale?
I need to know who is sitting there.
Ninahitaji kumjua, kwa sababu nabii huwa haendi pale.
Because the prophet is not going there. And who is drinking the water there?
Nani huwa anakunywa yale maji pale?
So it was something that was disturbing.
Kwa hiyo ni kitu kilichokuwa kinamsumbua.
But one day he get the right answer.
Lakini siku moja alipata jibu sahihi kwamba lile sofa
That that sofa is just an emergency.
lipo tu kwa kama dharura,
That if prophet will be tired,
labda kama nabii akiwa amechoka
the spirit, maybe things will be moving on,
na kuna vitu vinaendelea, kwa hiyo anaweza kuketi pale.
so he can sit there. That's it. You obviously we know the meaning of the emergency. Eh? There's an emergency.
Na nafikiri
There's some doors is just their door. But the message what? Door. No one is closing that door. But when there's an emergency, you see the doors.
kuna baadhi ya milango inakuwepo, lakini panapotokea dharura ule mlango unatumika.
So I went there.
Nikaenda pale nikaketi, nikamwambia ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yangu.
I sit there. I said, it's me. It's for me. It's for me. When I be tired, maybe there's something is going on here.
Ninapokuwa nimechoka labda na kuna jambo linaendelea, nasema sawa, wakati mwingine naweza kuketi pale au naweza nikaenda kuketi pale,
I may say, okay. Sometimes I can sit there or I can go to sit there. But I thank God for strengthening me.
lakini namshukuru Mungu kwa kunitia nguvu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very good, a child of God, when you're coming to the church, to get the right answer.
Kwa hiyo ni vizuri sana mwana wa Mungu unapokuja kanisani kupata jibu sahihi.
If you have the questions, oh, many questions, praise God, hallelujah.
Kama una swali au maswali mengi,
When you get the answer, you become released.
unapopata jibu unaachiliwa,
You become released.
unasikia kuachiliwa.
So your spirit becomes free.
Kwa hiyo roho yako inakuwa huru.
Even though some people, they just fear. But to me, I love it.
Ingawa watu wengi wanaogopa, lakini mimi napenda hivyo.
Because if you don't ask a man of God,
Kama usipomuuliza mtumishi wa Mungu, utamuuliza nani?
you will ask who? There are some questions that are concerning the life.
Kuna baadhi ya maswali yanahusiana na maisha,
Because some questions concerning maybe, family spirit and other different things.
labda kuna maswali yanahusiana na roho za kifamilia na vitu vingine.
Some question is private.
Baadhi ya maswali ni ya kibinafsi zaidi.
But there's some question.
Kuna baadhi ya maswali ni maswali unaweza kauliza tu hadharani.
It's a public question. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's the Bible is telling us why the disciples of Jesus Christ, they succeeded to walk under Jesus.
Ndio maana Biblia inatuambia kwa nini wanafunzi wa Yesu Kristo walifanikiwa kutembea chini ya Yesu.
Because when there was something they don't understand,
Kwa sababu palipokuwa na jambo ambalo hawalielewi, walikuwa wanamuuliza mkuu wao, tunahitaji kujua maana ya jambo hili.
they were telling their master, we need to know the meaning of this. So, okay, Jesus was revealing to them.
Na Yesu alikuwa anawafunulia.
So after knowing the truth, maybe of that parable,
Kwa hiyo baada ya kujua, labda baada ya kujua ukweli kuhusiana na ule mfano,
praise hallelujah, so they get released.
kwa hiyo wanaachiliwa ndani.
Aha. The meaning of this parable is this.
Maana ya mithali hii ni hii.
Praise God, hallelujah. So it's very, even us, it's very good to get the answer of our questions.
Kwa hiyo ni vizuri sana kupata jibu la maswali yetu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Who has light answer?
Nani aliye na majibu sahihi?
It is God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
An answer from God is deliverance.
Jibu lolote kutoka kwa Mungu ni ukombozi.
There are some things don't need prayer.
Kuna baadhi ya vitu hauhitaji kuomba, vinahitaji majibu.
Need the answer.
Praise God, hallelujah. You may come pray, Father of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
No, no, no. There's some things already prayer.
Hapana. Kuna baadhi ya vitu havihitaji maombi.
There are some questions cannot come out
Kuna maswali hayawezi kuondoka kwa njia ya maombi.
through prayer. Any question can come out through the answer.
Swali lolote linaweza kuondoka kwa njia ya kupata jibu.
That's why you cannot command a sin to live away from you.
Ndio maana huwezi kuiamuru dhambi ikuachie.
The only thing that can make a sin to run away from you
Njia pekee ya kuifanya dhambi ikukimbie ni toba halisi.
is pure repentance. Do you get it? Just easy.
Ni rahisi sana.
Just easy.
Ni rahisi sana.
So meaning, even if you know how to pray, our prayer cannot remove our sins.
Kwa hiyo maana yake, hata kama unajua kuomba, maombi yetu hayawezi kuondoa dhambi zetu.
But when we ask God forgiveness, God's mercy, that guilt disappears in us.
Lakini tunapoomba msamaha wa Mungu, rehema za Mungu, ile hatia inaondoka ndani yetu.
So the deliverance of our mistake
Kwa hiyo ukombozi wa makosa yetu
is what? Kuomba toba is repentance.
iko katika toba.
Unasema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, ninakuambia toka, nimefanya dhambi, wewe dhambi toka. No, no, it cannot come out.
Haiwezi kutoka.
But when you ask God mercy,
Lakini unapoomba rehema za Mungu, unapotubu,
when you repent, you become released.
unaachiliwa.
The Bible is telling us when Peter, apostle,
Biblia inatuambia pale ambapo mtume Petro alipomkataa Yesu mara tatu,
he denied Jesus 3 times, there was he committed sin of denying Jesus.
alifanya dhambi ya kumkana Yesu.
But after realizing that he committed sin, he said the solution to come out from this
Lakini baada ya kutambua kwamba nimetenda dhambi, akasema suluhisho la kutoka kwenye hili ni kutubu.
is to repent. After repentance, life continues.
Baada ya kutubu, maisha yakaendelea.
After what? After repentance, life what? Life continue.
Baada ya kutubu maisha yakaendelea.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The same thing to David.
Hivyo hivyo pia kwa Daudi, baada ya kulala na Bathsheba
After sleeping with Bathsheba and killing the Uri there,
na akamuua Uri, nini kilichotokea?
what happened? He repents.
Alitubu, alilia.
He cried. After repentance, life what?
Baada ya kutubu maisha yakaendelea.
Continue. So the same thing.
Kwa hivyo hivyo pia tunapokuwa na maswali,
When we have the questions, the only way that can make our questions to run away
njia pekee inayoweza kufanya maswali yetu yakakimbia ni majibu sahihi.
it is the right answer. So the medicine of our questions
Dawa pekee ya maswali yetu ni majibu.
is the answer. The deliverance of our question
Ukombozi wa maswali yetu
is what? Answer.
ni majibu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya. Ndio.
Yes, we are here, we are Christian. We may have different questions.
Tuna maswali tofauti tofauti.
A different question.
Maswali tofauti tofauti.
One of the women, he said,
Mwanamke mmoja alisema,
are you a human being? He asked me.
wewe, aliniuliza mimi kwamba wewe ni mwanadamu?
I thought you were a robot. I thought you were a robot.
Tulifikiri kwamba ni robot.
I said, I'm a human being like you.
Nikamwambia ni mwanadamu kama wewe.
Because I'm seeing you moving and people, they're falling down.
Kwa sababu nakuona unatembea na watu wanaanguka.
So I thought, you're not a human.
Kwa hiyo nikadhani kwamba wewe sio mwanadamu.
Look at it. I told you, I said, no, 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 no.
Nikamwambia hapana.
I'm a human being.
Mimi ni mwanadamu.
I'm just like you.
Ni mwanadamu tu kama wewe.
So why when you close to people, they're falling down?
Sasa kwa nini ukipita karibu na watu wanaanguka?
I said, no, it's not me.
Nikasema hapana, si mimi.
It's someone spiritual is operating.
Kuna mtu anafanya kazi rohoni.
Me, I'm just a vessel.
Mimi ni chombo tu.
When I walk with the man who is operating, you can't see with the physical eyes.
Ninapotembea kuna mtu anafanya kazi rohoni, huwezi kumuona kwa macho yako ya damu na nyama.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? I may stretch my hand to touch you.
Tuko pamoja.
I may stretch, but you think it's me I'm touching you.
Naponyosha mkono unafikiri kwamba ni mimi nakugusa.
But human being hand cannot do anything.
Lakini mkono wa mwanadamu hauwezi kufanya chochote.
But there's another hand spiritual
Lakini kuna mkono mwingine rohoni
that makes something to happen.
ambao ndio unasababisha mambo yaweze kutokea.
The Bible is telling us in the book of Luke there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka,
if you're there,
kama umefika hapo,
the book of Luke, chapter 4 there,
kitabu cha Luka sura ya 4,
verse 18 there.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18.
Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Continue.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Praise God, hallelujah. Wait. Do you get it? The message that Jesus he was delivering
Ujumbe ambao Yesu alikuwa anauachilia
to the people
kwa watu,
of Israel, to the Pharisees, it was the pure message from God.
kwa wana wa Israeli, kwa Mafarisayo, ulikuwa ni ujumbe halisi kutoka kwa Mungu.
But they don't understand that the person is delivering the message.
Lakini hawakuelewa kwamba yule anayetoa ule ujumbe ndiye anayehusika.
It is the one. Praise God. Hallelujah. So I said, they wonder how, how we know this one.
Kwa hiyo wakashangaa, kwa nini? Inawezekanaje? Tunamjua huyu mtu
He's a son of carpenter.
ni mwana wa seremala.
Do you get it? So not understand.
Kwa hiyo hawakumuelewa.
But because of lack of understanding, so they have a lot of questions there.
Lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, walikuwa na maswali mengi pale.
They make a decision
Wakafanya maamuzi
to kill Jesus Christ, to fight him, without knowing they are fighting a son of God,
ya kumuua Yesu Kristo, kupigana naye bila kujua kwamba wanapigana na mwana wa Mungu, Mwokozi, mponyaji, mtoaji.
a savior, healer, provider. So what makes them to fight with Jesus Christ?
Kwa hiyo nini kilichowafanya wapigane na Yesu Kristo?
Questions.
Ni maswali.
Praise God. Questions that makes they have the question they don't get the answer.
Walikuwa na maswali ambayo hayajapata majibu.
They say, no, the solution, this one is not the one.
Wakapata suluhisho kwamba huyu siye.
It's not the one.
Huyu siye.
How? How it can be?
Inawezekanaje?
It cannot be.
Haiwezekani.
So they come with their solution,
Kwa hiyo wakaja na suluhisho lao ambalo lilikuwa baya sana.
which is very bad. So some of us, we can have a question.
Baadhi yetu tunaweza kuwa na maswali.
So when we don't get answer, yes, we come out from our own solution.
Tunapokuwa hatujapata majibu, tunakuja na masuluhisho yetu wenyewe.
At the end of the day, we find ourselves, we are in danger.
Na mwisho wa siku tunajikuta tuko hatarini.
But glory belongs to Jesus, the one who's delivering message today.
Lakini utukufu ni kwa Yesu Kristo anayeachilia ujumbe huu siku ya leo.
Okay, continue. After that thing, what he did?
Baada ya hilo nini kilitokea?
Mstari wa 20 anasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu si mwana wa Yusufu?
Do you get it?
Akawaambia, hapana, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Okay, thank you, thank you. Do you get it? They make a solution because they had a lot of questions that were going on in their heart.
Kwa hiyo walifanya suluhisho kwa sababu walikuwa na maswali mengi yakiendelea mioyoni mwao.
So the only solution is to chase this person away or to kill this person.
Kwa hiyo suluhisho pekee ni kumfukuza huyu mtu au kumuua huyu mtu.
Why?
Kwa nini?
They don't understand what you're saying.
Hawakuelewa alichokuwa anakisema.
The same thing is destroying now a Christian.
Jambo hilo hilo linawaharibu Wakristo leo.
Nowadays, we have out of questions.
Siku hizi tuna maswali mengi.
So when we don't get the right answer, we make our own conclusion.
Tunapokuwa hatujapata majibu sahihi, tunafanya hitimisho letu wenyewe.
There is no way we can grow spiritual if we have a lot of questions that is hindering our spirit.
Hatuwezi kukua kiroho kama tuna maswali mengi yanayozuia roho zetu.
No way.
Hakuna namna.
But when we get the answer of our question,
Lakini tunapopata majibu ya maswali yetu, ni rahisi sana.
it is very easy. It is very easy to be free.
Rahisi sana kuwa huru.
Because the answer of our question makes us free.
Kwa sababu jibu la maswali yetu linatufanya kuwa huru.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Ninarudia tena.
The answer of our questions makes us to be free.
Majibu ya maswali yetu yanatufanya tuwe huru.
I repeat again.
Ninarudia tena.
The answer of our questions
Majibu ya maswali yetu
makes us to be what? To be free.
yanatufanya tuwe huru.
Every answer that is coming in our life
Jibu lolote linalokuja kwenye maisha yetu
is releasing us.
Linatuachilia.
The Bible is telling us in the book of there, if you're there, the same book of Luke 8 there,
Kitabu Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura ya 8
verse 4.
mstari wa 4.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 8 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, aliusema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Continue.
9. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake ni nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa.
What they said? What they said? Wakaambia nini?
Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake ni nini mfano huo?
Do you get it? You are delivering the message.
Unatoa ujumbe.
This message, we don't understand the meaning.
Huu ujumbe hatuelewi maana yake.
What the meaning of this parable?
Nini maana ya mithali hii?
What the meaning of this example?
Nini maana ya mfano huu?
We need to know.
Tunahitaji kujua.
Because we are just there. It's something like, it's like you bring a darkness in us.
Kwa sababu tupo, ni kama unatuletea giza.
So we don't understand.
Kwa hiyo hatuelewi.
So we're just living, we don't know. All of us, we are saying, I don't know what is the meaning of this. I don't know what.
Tunaishi tukisema hatujui maana ya hili.
So they said the conclusion, we should not just talk, talk there.
Kwa hiyo hitimisho, tusizungumze zungumze pale.
We must ask himself, what the meaning of this parable?
Lazima tumuulize yeye mwenyewe, nini maana ya mfano huu?
What the meaning of this example?
Nini maana ya mfano huu?
Why?
Kwa nini?
We don't want anything to hinder us.
Hatuhitaji chochote kutuzuia.
Do you get it? So meaning, if you don't know something
Kwa hiyo maana yake, kama hujui jambo fulani kwa habari ya jambo fulani na huna jibu,
about something, you don't have the answer, you just find the answer.
tafuta jibu,
You will be free.
utakuwa huru.
So they don't went far. They say, no, no, no. We cannot ask our neighbor. We just speak right now.
Hatutawauliza ndugu zetu, tutazungumza sasa hivi hapa.
Yeah. Jesus, what the meaning of this example?
Yesu, nini maana ya mfano huu?
So questions is the darkness in our life.
Kwa hiyo maswali ni giza kwenye maisha yetu, na hili giza linahitaji majibu ili kutoka kwenye mioyo yetu.
On this darkness, it needed the answer in order to come out in our heart. If you have any question, you don't know the answer, that question is darkness in your soul.
Kama una swali lolote na hujui jibu, hilo swali ni giza kwenye nafsi yako.
There's no way you can grow spiritually
Hauwezi kukua kiroho
because you don't understand.
kwa sababu huelewi, hujapata jibu ambalo litakuachilia
You don't get the answer that can release you to reach in another steps.
kufikia hatua nyingine.
So most of Christians, we are living with a lot of questions,
Kwa hiyo Wakristo wengi tunaishi na maswali mengi,
but not get the answer.
lakini hatupati majibu.
So we become dormant spiritually.
Kwa hiyo tunadumaa kiroho.
So we think just to have a demon, it's just a demon like a taxi.
Kwa hiyo tunafikiri kuwa na mapepo ni pepo kama shambulizi.
Even to have a question but the answer is a demon.
Hata kuwa na maswali yasiyo na majibu ni pepo.
You have a question. You don't have the answer.
Una swali na huna jibu.
It's just normal even in our school there.
Hata kule shuleni kama kuna swali na huna jibu, uko tu pale.
If there's a question and you don't have the answer, you're just there. Just praise hallelujah.
Upo tu.
Nasema unakuwa mazuzu because you don't know.
Msifu Mungu, haleluya. Kwa sababu hujui.
But after knowing the answer
Lakini baada ya kujua jibu
of the questions,
la maswali,
you become released.
unaachiliwa.
You find yourself even in your home when you're going back there,
Unajikuta hata ukielekea nyumbani kule
they call you bright.
wanakuona mwenye akili.
Why?
Kwa nini?
Because all the questions that you have,
Kwa sababu maswali yote uliyokuwa nayo ulipata majibu.
you get answers.
Praise God, hallelujah. So it's very important that Christian.
Msifu Mungu, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Kristo.
Very important that Christian.
Ni muhimu sana kama Mkristo.
Why is important?
Kwa nini ni muhimu?
Because of one thing.
Ni kwa sababu ya jambo moja.
Every question needs the answer.
Kila swali linahitaji jibu.
So if you don't have the answer of your question,
Kwa hiyo kama huna jibu ya maswali yako, unadumaa kiroho.
you become dormant spiritually. That's why Jesus, he was very close to his disciples to teach, even in parable, in example, but to make sure every teaching, they understand the meaning of what he has said.
Ndio maana Yesu alikuwa karibu mno na wanafunzi wake kuwafundisha, hata kwa mifano, lakini kuhakikisha kwamba kila mafundisho wanaelewa maana ya kile alichokuwa anasema.
Right?
Sawa?
After understanding, they become free.
Baada ya kuelewa wakawa huru.
But nowadays, most of Christians, we are delivered from disease,
Lakini siku hizi Wakristo wengi tumefunguliwa kwenye magonjwa,
delivered from maybe demons.
tumefunguliwa kwenye mapepo,
From demons and maybe spiritual cases, family altars.
namaanisha kwenye mapepo na mambo ya kiroho na roho na madhabahu za kifamilia, lakini
But we have the demon of questions.
tuna pepo la maswali.
Why it's a demon?
Kwa nini ni pepo?
Because the question that we have, we not get answer.
Kwa sababu maswali tulio nayo hatujapata majibu.
So it's only the answer of the question that we have it released us spiritually.
Kwa hiyo ni jibu pekee la maswali tulio nayo litatuachilia.
So his disciples, they said one thing.
Kwa hiyo wanafunzi wake wakasema jambo moja, hatutaenda popote, hatutachukua hatua, tutamuuliza Yesu hapa hapa,
We can't go anywhere. We cannot take a steps. We must ask just here. Tell us the meaning of this example.
tuambie maana ya mfano huu.
Just say, oh, oh, praise God, oh.
Yesu akasema ah.
So he started explaining
Kwa hiyo akaanza kuwafafanulia maana halisi
the true meaning of that parable,
ya mfano ule,
of that example. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
After getting the answer, so they understand.
Baada ya kupata jibu wakaelewa.
Okay, now we can have a bit to teach even our fellow brother.
Sasa tuna uwezo hata ujasiri kuwafundisha jamaa zetu.
Even the confidence to teach our relative. Why?
Kwa nini?
Because we know we have the right what? The right answer.
Kwa sababu tunajibu sahihi.
Continue. Continue. What he said, Jesus.
Endelea, anasema nini Yesu?
Anasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
How they could know?
Wangewezaje kujua bila kuuliza swali?
Without asking the question. So we are living in darkness life without knowing that we are living in darkness life.
Kwa hiyo tunaishi maisha ya giza bila kujua kwamba tunaishi maisha ya giza.
Why? We have the question, many questions, but we don't have the answer of those questions.
Ni kwa sababu tuna maswali mengi, lakini hatuna majibu ya maswali hayo.
So our spiritual life becomes dormant.
Kwa hiyo maisha yetu ya kiroho yanadumaa.
As you know, life is more spiritual.
Kama unavyojua, maisha yako rohoni zaidi.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni zaidi.
So anything that you don't understand, it is a hindrance to your destiny.
Kwa hiyo chochote usichokielewa ni kizuizi kwenye hatima yako.
No matter how you know to pray,
Haijalishi kiasi gani unajua kuomba, haijalishi unajua kufunga kiasi gani, unaweza kufunga hata siku 40 kavu, lakini kama una maswali ambayo hayajapata majibu,
no matter how you know to fast, you may fast even 4 days dry. But if you have a questions and not get the answer, there is no way you can be delivered from those questions.
hauwezi kufunguliwa kutoka kwenye maswali hayo.
The light of your question,
Nuru ya maswali yako ni majibu.
it is the answer. You'll be coming church to worship God.
Unakuja kanisani kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu.
Worshiping God. Okay, God is good for those who call upon his name.
Sawa, Mungu ni mwema kwa wale wanaolitia jina lake, kama alivyosema.
As he said, I'm good God. As he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Kama alivyosema, kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa.
He said it. For those who call upon my name, whether they are born again or not born again.
Alisema hivyo, kwa wale wanaolitia jina langu, iwe wamezaliwa mara ya pili au hawajazaliwa mara ya pili, lakini kwa kuwa wanamtambua, kwa kuwa wanamjua Yesu ndiyo Mwanangu, wakiliitia jina lake wataokolewa.
But as long as they acknowledge me, as long as they know Jesus, he is my son, If they will call upon his name, they shall be saved. Okay, that's why God, He loves all.
Ndio maana Mungu anawapenda wote.
The Bible is telling us when he sent his only begotten son,
Biblia inatuambia alipomtuma mwanaye wa pekee,
not personal for you,
si tu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya dunia nzima,
for the world. For the world.
ni kwa ajili ya dunia.
So Jesus, he not die just only for Christians,
Kwa hiyo Yesu hakufa tu kwa ajili ya Wakristo, kwa ajili ya wenye dhambi.
for sinners there. He died for all, whether you are Muslim, whether you are Buddha, whether you are already he paid the price.
Alifia wote, iwe ni Waislamu au Buddha, tayari alishalipa gharama, na ile damu iliigusa ardhi.
And that blood touched the land. That's why there is no way we can judge one another.
Ndio maana hatuwezi kuhukumiana, hatuwezi kuhukumiana,
There's no way we can condemn one another. Because the person that you point a finger today, tomorrow is going to be a preacher.
kwa sababu yule unamnyoshea kidole leo, kesho atakuwa mhubiri.
Why?
Kwa nini?
Because he paid the price for everyone.
Kwa sababu alilipa gharama kwa ajili ya kila mtu.
As long as you are living this world, as long as you are living this world, no matter you are in which kind of area, no matter your neighbor what is doing, no matter your brother what is doing there, no matter your father is doing, even if they don't believe, but as long as his blood touches the land,
Kwa kuwa unaishi hapa duniani, unaishi hapa duniani, haijalishi uko kwenye eneo la namna gani, haijalishi jirani yako anafanya nini, kaka yako anafanya nini kule, anafanya nini, hata kama waamini, kwa kuwa damu yake iligusa ardhi, siku moja watatembea kwenye mapenzi ya Mungu.
one day they would walk in God's purpose. It is a matter of time.
Ni swala tu la wakati.
Okay, fine.
Sawa.
Now, by God's grace, us, we know where we are coming from.
Sasa kwa neema ya Mungu sisi tunajua tulikotoka.
We are just there, worldly people,
Tulikuwa kule watu wa kidunia,
living the life without instruction.
tukiishi maisha bila kuwa na maelekezo, maisha ya kuwa huru,
Free life, doing everything that we want to do.
tukifanya chochote tunachotaka kukifanya.
See, we don't know even God.
Ona, hatukumjua hata Mungu, hatukumjua hata Yesu Kristo.
We don't know even Jesus Christ. But now see where we are now.
Lakini sasa ona tuko na wapi sasa?
We are in the house of God.
Tuko kwenye nyumba ya Mungu.
That is the true love of God.
Huo ndio upendo wa kweli wa Mungu.
So we are in his house now.
Kwa hiyo tuko kwenye nyumba yake sasa.
So we may have the question.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na maswali.
Those questions bring darkness in us.
Hayo maswali yanaleta giza ndani yetu.
If we keep holding,
Tukiendelea kuyashikilia
it will stop our spiritual growth.
yatazuia makuzi yetu ya kiroho.
Life is more spiritual, more than you think.
Maisha yako rohoni zaidi, zaidi ya unavyofikiri.
Life is more spiritual.
Maisha yako rohoni sana.
I'm telling you.
Hakika nakwambia,
Some of people, they have PhD.
baadhi ya watu wana PhD wanaenda kwa waganga.
They are going to the witch doctor. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
They have a PhD, but it's going to witch doctor.
Wana PhD lakini wanaenda kwa waganga.
Why?
Kwa nini?
Because witch doctor is powerful spiritual.
Kwa sababu waganga wana nguvu kiroho.
They have another life out of the flesh life.
Kuna maisha mengine nje ya maisha haya ya mwilini.
They're going there. They have PhD.
Wanaenda kule, wana PhD zao,
They bow there.
wanasujudu pale.
Tawire, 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 tawire. Ndio babu, tawire, ndio babu. Do you get it? They're there.
Wako kule.
You can see. But us, some of us, we are coming from there.
Lakini sisi baadhi yetu tunatokea huko huko, lakini upendo wa Mungu umetuleta hapa kwa faida ya utukufu wake na sifa zake.
But the love of God brought us here for the sake of his glory and his praise. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
This is very important.
Hili ni muhimu sana.
There was one of the leaders in those days.
Kuna kiongozi mmoja nyakati hizo alikuja kukutana na mimi,
He came to me to me. He said,
akasema
I need to follow Jesus.
nahitaji kumfuata Yesu.
I said, why?
Nikamwambia kwa nini?
He was just a rich man.
Alikuwa ni mtu tajiri tu.
He said, because of this thing.
Kwa sababu ya jambo hili,
Because there's an instruction that I received
kwa sababu kuna maelekezo nilipewa kwa mganga, ni magumu kwangu.
from the witch doctor. It's hard to me. But he said, if I will disobey,
Lakini akasema nisipotii,
all the thing that I receive is going to be taken.
vitu vyote nilivyovipokea vitachukuliwa.
I said, don't worry.
Nikamwambia usiogope, Mungu ni mwema.
God is good. So don't fear because of the things.
Kwa hiyo usiogope kwa ajili ya jambo hili.
Save your life.
Okoa maisha yako.
Just save your life.
Wewe okoa maisha yako.
Which instruction?
Maelekezo yapi?
He said, I must kill my wife
Alisema lazima nimuue mke wangu
in order to reach another rank,
ili nifikie kiwango kingine, kuweza kuendelea umiliki utajiri wangu.
to maintain my wealth. He said, no, no. I said, no, I love my wife.
Akasema hapana, hapana, nampenda mke wangu.
He said, otherwise, if you cannot do it,
Vinginevyo usipofanya hivyo
they will take your money.
watachukua fedha zao.
Nani sasa? Maana kuna another rank in the name of what? Of the spirit. Yaani kuna watu fanya kiwango nini? Kwenye nini? Kuna Mungu wa nini? Wa kiroho. So he decided.
Kwa hiyo akaamua.
He decided. He said, okay.
Akasema sawa.
It is true.
Ni kweli.
After deciding to follow Jesus, things started disappearing.
Baada ya kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu, Vitu vikaanza kutoweka.
Pew, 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 pew. Just 1 year.
Mwaka mmoja tu
He become, after having maybe 5 car, he become with a 1 car.
alikuwa na magari matano, lakini akabakiwa na gari moja.
Yani gari ambayo alinunua kwa effort zake bila kuna mwaka nini wa kienyeji. Ila zote ambazo ifanyeje? Alipata kwa njia nini? Zimefanyeje? Akashangaa tu nyumba sijui nini, nyumba haziuzwi sijui nini, mara nyumba zinauzwa, mara hivi. Out of everything that disappear.
Kila kitu kikaanza kupotea.
I said, I don't understand. He said, yes, it was not your money.
Nikamwambia hazikuwa fedha zako, ilikuwa shetani ndio alikuwa amekupatia zile fedha,
It was devil give you that money. But you failed to give him back blood.
lakini ulishindwa kumpatia damu.
Don't get it? But I thank God.
Lakini namshukuru Mungu, sasa
Now, he's living a good life.
anaishi maisha mazuri,
What is receiving is enjoying.
anachokipokea anakifurahia.
Still things starting going well right now.
Bado mambo yanaendelea kuwa mazuri sasa.
Saizi baada ya kudrop, saizi mambo fanya nini? Yameanza kwanza nini? Kwenda nini? Upya. Said, I'm happy.
Anasema ninafurahi.
So we are here.
Kwa hiyo tuko hapa Wakristo, tuko hapa kwa neema ya Mungu.
Christian. We are here by the grace of God. We need to get the answer of our questions.
Tunahitaji kupata majibu ya maswali yetu.
The answer of our question
Majibu ya maswali yetu yatatuweka tuwe huru.
can make us free. You know, sometimes one of the parents said, Prophet, why now you don't wear a suit?
Mtu mmoja alisema, nabii, kwa nini siku hizi hauvai suti?
Don't get it? Yes, he texts me.
Aliniandikia ujumbe,
Just now just we wear casual.
mbona siku hizi unavaa kawaida tu?
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I said, I'm not limited in wearing.
Nikasema sijawekewa kizuizi kwenye mavazi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I can choose to wear a suit.
Naweza kachagua kuvaa suti
Oh, no, let me just wear normal.
au acha nivae tu kawaida.
At the end of the day, what matters?
Mwisho wa siku, chenye maana zaidi
God's himself.
ni Mungu mwenyewe.
At the end of the day, what matters what? God what? God himself. It's not about human body, human clothes.
Si kwa swala la mwili wa kibinadamu, mavazi ya kibinadamu.
No, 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 no.
Hapana.
As I said, why every time you have this Masai shuka, this culture,
Wengine wakanauliza kwa nini kila wakati umebeba ili shuka la Kimasai,
when you wear casual, you said, especially when you wear casual.
hususan unapokuwa umevaa kawaida.
Those are questions.
Hayo ni maswali.
Because they are coming, no, labda ili ni shuka la masharti lile. Do you get it? Those are questions but they can have.
Hayo ni maswali ambayo watu wanaweza kuwa nayo.
When prophet is wearing casual,
Nabii anapovaa kawaida,
you see coming with Masai shuka.
unaona amekuja na shuka la Kimasai.
But when he's wearing suit, you can't see that Masai shuka.
Anapovaa suti, hatulioni ile shuka la Kimasai.
Unajua suti yenyewe ni mzigo. Sasa huwezi kuweka na mzigo nini? Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But this is a mantle.
Hichi ni kitambaa kilichobeba upako.
It's a mantle that I'm used for prayer.
Ni kitambaa ambacho nakitumia kwa ajili ya maombi.
Praise God. It's just a mantle. I have a different this Masai shuka.
Nina hizi Masai shuka za aina tofauti tofauti nazitumia kwa ajili ya maombi.
Praise God, hallelujah. Just for prayer.
Ni kwa ajili ya maombi.
I may kneel down with my knees na nikajifunika and pray.
Naweza kapiga magoti na nikaomba.
So ni mantle kama mantle zingine. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Because it's not just no, it's just a mantle that is, okay, fine. Let me go with my mantle. I mean, mantle is something that you use maybe when you go before God, when you do anything. It's something that you have, you're using for anything that, I mean, something that is special for something.
Ni kitu ambacho kiko maalum, kimetengwa kwa ajili ya kitu fulani.
Sio upako. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? So you can see.
Tuko pamoja. Kwa hiyo unaweza kuona
Person that come with they have the questions.
wengine wanakuja lakini wana maswali.
Why are you not wearing suit?
Kwa nini hauvai suti?
Okay, as a person, why are you wearing mantle?
Kwa nini? Wengine wanauliza kwa nini?
Unavaa shuka la Kimasai. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Another person say, why are you very casual?
Wengine wanauliza kwa nini unavaa kawaida?
I'm limited in wearing.
Je, nimewekewa kikwazo kwenye mavazi?
But when you answer that person, say, no, I just feel to be released.
Lakini unapomjibu huyo mtu kwamba nimejisikia tu huru
Just to wear casual.
kuvaa tu hivi kawaida, lakini hakuna cha ziada.
But nothing else. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I said, okay.
Okay, fine.
Sawa.
Amepata swala. Si ndio? Amepata nini? Kapata jibu. Other person, why now sometimes you are coming, you are uko peku.
Wengine wanauliza kwa nini wakati mwingine unakuja uko peku?
I am not limited.
Sijawekewa kikwazo.
I'm not limited. Look at it. I can come with all of us, we know kwa wale wanaovaa high heels, yeah? They know it. Unaweza kafika tu yani hata wiki nzima bora unataka uvae tu simple. Praise God, hallelujah. Uvae nini? Uvae simple. Kwa sababu hata moka zenyewe kuvaa hapa unahubiria masaa 4 5 umekaa hapa. It was a joke.
Si utani.
Ukitoka pale miguu yote imefanya hivi. Don't get it. Don't get it. The way you feel. At the end of the day, it's the Spirit of God operating.
Ni jinsi unavyojisikia. Mwisho wa siku Roho wa Mungu ndiye anayefanya kazi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So it's very good as a Christian to get the answer of our questions, to remove the demon or the darkness inside our heart.
Kwa hiyo ni vizuri sana kama Mkristo kupata jibu la maswali yetu, kuondoa pepo au giza ndani ya mioyo yetu.
There is no way we can grow spiritually without getting the answer.
Hatuwezi kukua kiroho bila kupata majibu.
We have our relative. They have many questions.
Tuna jamaa zetu wana maswali mengi.
We have our neighbor. They have many questions.
Tuna jamaa zetu wana maswali mengi.
Praise God, hallelujah. How many questions?
Maswali mengi.
But even you, their questions to you is challenge.
Lakini hata wewe maswali yako kwako ni changamoto.
You don't know how to answer them.
Haujui jinsi ya kuwajibu.
But when you get the right answer from man of God,
Lakini unapopata jibu sahihi kutoka kwa mtumishi wa Mungu,
it's very easy to have a confidence to go to give them.
ni rahisi sana kuwa na jibu la kuwapatia.
As you know, Christianity life is all about free, living the free life.
Kama unavyojua, maisha ya Kikristo ni kuwa huru, kuishi maisha ya uhuru.
Most of us don't understand.
Wengi wetu hawaelewi.
Understand.
Hawaelewi.
We think Christian life is just the life that puts someone in jail.
Tunafikiri kwamba maisha ya Kikristo ni maisha yanayomweka mtu gerezani.
No.
Hapana.
He died to free our soul,
Alitufia kuziweka huru nafsi zetu, kuweka huru mioyo yetu, kuweka huru roho zetu.
to free our heart, to free our spirit. Are we together?
Tuko pamoja?
To make us to live the freely, completely life.
Kutufanya tuishi maisha ya uhuru halisi, maisha ya amani.
The peaceful life. That's why there is no way we can get a peace life out of Jesus.
Ndio maana hakuna namna ukapata maisha ya uhuru nje ya Yesu.
No way.
Hakuna namna.
Out of Jesus is painful life.
Nje ya Yesu ni maisha yenye maumivu.
Out of Jesus.
Nje ya Yesu.
I know where I'm coming from.
Ninajua nilikotoka.
I know.
Ninajua.
I'm saying this, I know.
Ninasema hili, ninajua.
It is true. All of us will find peace in Christ.
Kweli. Sisi sote tunapata amani ndani ya Kristo.
It's not because we are perfect or we are good more than others.
Si kwa sababu ni wakamilifu au ni wazuri.
No, no, no.
Hapana.
We are not perfect.
Hatupo wakamilifu.
We are not good more than others.
Sisi sio wazuri kuliko wengine.
Just Christ dwelling in us.
Yesu Kristo kukaa ndani yetu, tayari tumeachiliwa
Already we are released. Spiritual and physical.
kiroho na kimwili.
We are walking freely.
Tunatembea kwa uhuru, tunafurahi,
We are enjoying. And we are living the joyful and the happy life.
Tunaishi maisha ya furaha.
What is your question?
Swali lako ni lipi?
What you don't understanding,
Nini ambacho hukielewi?
You are here to serve God.
Uko hapa kumtumikia Mungu.
You're worshiping God here.
Unamwabudu Mungu hapa.
Remember, you're not here for a human being.
Kumbuka, haupo hapa kwa ajili ya mwanadamu.
You are here for Jesus Christ.
Uko hapa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.